Rais TV, nuru ya Uislamu, inakuletea mwangaza.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، من يطع الله ورسوله فقد رشد، ومن يعص الله ورسوله فقد غوى، ولا يضر إلا نفسه ولا يضر الله شيئا. Ashukuriwe Allah subhanahu wa ta'ala, Mola mkarimu mwingi wa rehma, yeye ambaye tunamwabudu, tunamtegemea na kwake twajilinda na maovu ya nafsi zetu na matendo yetu. Aliongozwa naye hakuna yeyote awezaye kumpotosha, na yeyote miongoni mwetu atakayeamua mwenyewe kukiuka kunako sheria za Mola, kisha yeye Mola akamwacha katika upotovu wake, hakuna kiumbe yeyote awezaye kumuongoza wala kumwokoa. Imani ya kila Muislamu ni kwamba hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki na kweli isipokuwa Mungu mmoja peke yake, hana mshirika katika hilo, na Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ni mja wa Allah na ni mtume wake. Ya Rabbi, tukuomba zipeleke sala na amani kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye na halize na sahaba ze kiramu watakatifu na wote miongoni mwa waja wako wenye nia nzuri ya kujifunza mafunzo sahihi ya dini ya Kiislamu sawa na njia na mwenendo bora aliyotuachia mtume hadi siku ya mwisho. Mungu, kwa kuwa wewe ni muweza, tunakuomba nasi tujalie tuweze kuwa miongoni mwa kundi hili. Allahumma amin. Ndugu zangu Waislamu, na kuhusieni bila kuisahau nafsi yangu, tujitahidi kila mmoja apambane na nafsi yake, asiyatekeleze isipokuwa yale yanamridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tutafute ucha Mungu kwa kila hali, isitokei hata mara moja tukaazimia kumkosea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mungu ana huruma, Mungu anatupenda, na vile vile Mungu ni mkali anapochukia, anaadhibu vibaya sana. Ukiamua mwenyewe kukiuka kunako sheria yake Allah, elewa vyema ya kwamba ni nafsi yako utakuwa umeiweka hatarini, ama Mwenyezi Mungu yeye kama yeye hautakuwa umepunguza chochote kunako ufalme wake. Kama tulivyofahamishana jana, baada ya kuwa tulimaliza kitabu chetu Tijaratu Salihin na tukaelekezana kitabu cha pili ambacho Mungu akitupa uhai tutafundishana, ambacho ni kitabu At-Takfir wa Dawabituhu. Tulionyesha nacho jana, na tukawaomba wale ambao wanapiga kopi wajitahidi waweze kwenda kukusanya nyaraka zile, wakafyatue karatasi kama walivyotumia mwanzo, ili tukiwapata watu watatu watano ambao wako nazo mikononi, inshallah tuanze kutoa darasa letu inshallah. Ama kwa leo, kwa sababu tusiachane hivyo, na tulikuwa tumeahidiana kwamba tupeane nafasi pana ya maswali kama kawaida, lakini tuchukue tu tafsiri ya moja miongoni mwa sura za Qur'ani, min qisari suwar, katika sura ambazo ni fupi fupi, nayo ni suratu Dhuha. Labda Mwenyezi Mungu akatujalia kidogo imani zetu zikapanda kidogo, alafu baada ya hapo tupeane nafasi ya maswali insha Allah. Naam.
قال الله تعالى بعد الاستعاذة والبسملة: بسم الله الرحمن الرحيم.
Naam.
والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث.
Naam. Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma, anahukumu anavyotaka. Katika sura hii, Suratu Dhuha, ambayo ni imani yangu Waislamu wengi wanaijua, moja miongoni mwa sura ambazo ni makia, ilimteremkia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam zama alizokuwa yuko Makka, Na nia na malengo, sababu nuzuliha, kama walivyosema wafasiri wengi katika vitabu vya tafsiri tofauti, ni baada ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala alimtuma Jibrilu alayhi salatu wassalam na ujumbe rasmi akimchagua mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam kuwa atakuwa mtume katika umma huyu. Alipoteremka Jibril mara ya kwanza na aya 3 mpaka 5 katika suratu Iqra. Baada ya pale palipita muda ambao sio chini ya miezi mitatu, Jibril hajarejea tena kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam kuleta wahi. Wakawa washirikina wa Kikureish, kwa lugha tuliyozoea makafiri wa Makka, ambao tayari walikuwa wamempinga mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wakaanza kusema kwamba Muhammad ni muongo, yale aliyofunza miezi mitatu minne huko nyuma akidai ya kwamba yeye ni mtume amechaguliwa na malaika alimteremkia ni muongo. Na wengine kauli zikawa zingine, wengine wakasema bali sio tu hivyo, Mola wake Muhammad anayedai kwamba Mola wake yuko mbinguni amemuacha, yani Allah kwamba kamuacha Muhammad, kamterekeza. Lugha zikawa nyingi, na akawa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama yeye kama yeye anatamani tena Jibril aje kwa mara nyingine, baada ya kuwa tayari amekuwa na uhakika ya kwamba yeye ni mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndiyo Mwenyezi Mungu kama desturi yake alivyokuwa anampoza mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa kumliwaza, akaiteremsha sura hii. Allah subhanahu wa ta'ala akaianza sura hii kwa kuapa. Na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala yeye kwa kuwa ni muumba na vyote vilivyobaki ni viumbe, anayo haki ya kuwapia chochote katika vile alivyoviumba. Lakini sisi kama viumbe wake Allah subhanahu wa ta'ala hatuna haki ya kuwapia chochote tunapotaka kuwapa isipokuwa kuapia jina lake Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala au moja katika sifa zake Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Na Allah subhanahu wa ta'ala kila chochote ambacho alichokiapia katika viumbe vyake, kila alichokiapia Allah subhanahu wa ta'ala kuna hikma ndani yake, kuna sababu iliyopelekea Mwenyezi Mungu aapie hicho. Kwenye sura hii aya ya kwanza na ya pili, Allah subhanahu wa ta'ala anaapa, anasema wadhuha, ninaapa kwa wakati wa dhuha, ninaapa kwa wakati wa mchana. Adhuha ni wakati wa mchana, asubuhi ile yote Mwenyezi Mungu anaiapia. Na kama kawaida kwa kila mwenye busara na mwenye akili, Allah subhanahu wa ta'ala aliuleta mchana kwa binadamu kwa nia na mazumuni watu wazifanye sababu za kujenga maisha yao, maisha ambayo yatawapelekea wawe katika hali nzuri ya kumwabudu yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anaapa anasema wadhuha, ninaapa kwa mchana, wallaili idha saja, na vile vile ninaapa kwa usiku unapokuwa umeingia, kwa maana giza limetanda. Na hizi ni nyakati mbili katika uhai wa binadamu. Ukikaa ukatafakari, kama Allah subhanahu wa ta'ala angejalia maisha yetu yote tunayoishi ikawa ni mchana tu, hakuna usiku, hivi mnadhani maisha yangekuwa vipi? Na kinyume chake, kama Allah subhanahu wa ta'ala angejalia uhai wa watu duniani ni usiku tu, hakuna mchana, hivi mnadhani maisha yangekuwa vipi? Lakini Allah aliumba mchana na akaumba usiku kwa hikma iliyokuwa kubwa, kama alivyosema kwenye aya zingine, kwenye sura zingine, waja'alna al-laila libasa, Mwenyezi Mungu amejalia usiku kuwa ni vazi. Usiku unapoingia kila mtu anahitaji kujistiri, isipokuwa waangaji. Ndio labda usiku ukiingia, kadiri giza linaingia, unafikiria wakafanya mengine. Lakini watu wenye busara na wenye akili ni muda wa kufanya nini? Wa kustirika, kila mtu awe kwake, awe ndani kwake, apumzike. Waja'alna an-nahara Maasha. Na Mungu akajalia mchana iwe ni nyakati za watu kutafuta nini? Maisha. Sawa jamani. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu nyakati hizi mbili akaziapia. Na hapa kwa wakati wa mchana na hapa kwa wakati wa usiku unapokuwa umetanda. Kisha akawajibia wale washirikina wa Quraysh waliosema kwamba Muhammad Mola wake kamwacha, Mola wake kamtelekeza. Mungu akasema ma wadda'aka rabbuk wama qala, Mola wako hajakuacha. Yani majibu kwa wale waliosema kwamba Mungu kamwacha kamtelekeza Muhammad. Ma wadda'aka, wala Mungu hajakuacha. Wama qala, wala Mwenyezi Mungu hajakuchukia. Bali Mungu anamuonesha mtume wetu Muhammad sallallahu kama tulivyosema ni mwanzoni mwa Uislamu, miezi 6, miezi 5 ya mwanzo kabisa mtume yuko mtume. Allah akamwambia walal akhiratu khairun laka min alula. Na hii sio tu kwa mtume wetu Muhammad sallam, hii ni kwa viumbe wote. Mungu anaambia kwamba kwa hakika wakati ujao, leo wanakufanyia istihza au makureshi wanakufanyia kebei na zarau, maneno mengi wanasema, lakini Mungu anamtuliza mtume akamwambia wakati ujao kwa hakika utakuwa ni kheri kwako na ni bora. Na hii ni sunna ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa viumbe wake, kama alivyosema innamal usri yusra, kila kwenye uzito kuna nini? Kuna wepesi. Ndiyo sunna ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hata ukiwa na mitihani na matatizo, elewa tu kwamba uko mbele huko, hii mitihani itaisha. Uko mbele, wakati unaokuja kwako utakuwa ni bora. Na Allah subhanahu wa ta'ala, kama tulivyosema mara nyingi, anapompenda mja huwa anamjaribu, na kadiri ya imani ya mja inavyokuwa kubwa, na ndivyo mitihani kwake inakuwa mikubwa, sababu Mungu hawezi kutuacha hivyo hivyo. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anampoza mtume wetu Muhammad sallam akimwambia kwamba walal akhiratu khairun laka min alula, kwa hakika wakati ujao kwako utakuwa ni bora kuliko huu. Na haya yalikuja kutokea bila shaka. Kisoma sira ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye wakati huyu alikuwa anazaraulika, lakini alipokuja kuuteka mji wa Makkah al-Mukarrama mwaka wa 8 wa Kiislamu, anaingia katika mji wa Maka, hawa ambao walikuwa na mkebei wote wamejikunja, wote wanahuzunika, wanafikiria kwamba labda leo mtume atalipiza, lakini kwa sababu haikuwa tabia yake mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwatazama kama kiongozi, na wanajeshi wake wamejaa pale, wanasubiri amri ya mtume atoe amri, labda wawatafune, labda wawamalize. Lakini mtume aliwatizama akamwambia, ya mashara Quraish, madha tadhunnuna anni fa'ilu bikum? Qalu akhul karim wa ibnu akhil karim. Mtume anaambia, enyi kundi la Makureishi, madha tadhunnuna anni fa'ilu bikum, hivi mnadhani mimi nitakufanyeni nini? Baada ya kuwa mlinitesa, mlitesa maswahaba wangu, mlinifukuza katika mji wa Maka, mlituwekea embargo wakati ule, mliwapiga katika maswahaba, mliwaua mpaka tumekimbia, tumeacha vyetu, tumehamia Madina. Alafu miaka 8 tuko nje ya Maka. Mungu ametuwezesha leo tumerejea ndani ya huyu mji, na sisi ndio tuna nguvu, sisi ndio tunakuja kuhukumu. Hivi mnadhani mimi nitakufanyeni nini? Wote wanajibia na uoga, wanasema wewe ni ndugu yetu mkarimu, wewe ni mkarimu bwana, tena ndugu yetu, wabnu akhi alkarim, tena na baba yako Abdullah alikuwa mkarimu kama wewe. Yani zile lugha za kujitetea. Mtume aliwatizama akamwambia, idhhabu fa antum tulaqa, nendeni, nendeni kabisa, mko huru, mko huru, mtaishi ndani ya mji wa Maka, mko huru. Mwenye kutaka kuingia dini aingie dini, lakini mwende. Walikwenda. Huyu msamaha ambao mtume alitoa, huyu msamaha ikigongwe chikivunga nuko bavuga mkirundi, kiliwapelekea kila mmoja anatafakari, anajiweka nafasi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anasema jamani, huyu sio mtu wa kawaida. Kama ingekuwa mimi ndo yeye na yale ambayo tunajua tulimfanyia, ningewamaliza, lakini anatuacha tu hivi hivi. Hilo ilikuwa ni sababu ya baadhi kurejea baadaye na kuja kushahidilia na kuingia ndani ya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana kila siku mashehe zetu wanatuhimiza tuitangaze dini kwa tabia. Tabia.
Ukiwa na tabia nzuri inaweza ikapelekea watu wa karibu na wewe, washirika wenzako hata kazini, wakaipenda dini yako, wakajikuta wameingia kunako Uislamu, kisha ujira mkubwa ukaupata wewe mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu baada ya kumwambia hivyo kwenye aya ya 4, Mungu anamwambia wala saufa yutika rabbuka fatarda. Muhammad sallam, Mwenyezi Mungu Mola wako, Mwenyezi Mungu Mola wako mlezi, saufa yutika, atakupa Muhammad, fatarda, na utaridhika. Yani kwa lugha nyingine, Mungu atakupa jina, Mungu atakupa nafasi mwa hii dunia na utaridhika. Haya anayaambiwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wakati huo miezi 5 au 6 baada ya kupata utume. Kisha Mungu akaanza kumkumbusha moja katika baadhi ya neema alizomfanyia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam kabla hajawa hata mtume. Ya kwanza akamtajia akamwambia, alam yajidika yatiman faawa. Mungu anambia kama gisi nimekuahidi nitakupa mpaka utarizika. Kumbuka Mola wako mlezi Allah Subhanahu wa Ta'ala si alikukuta Muhammad yuko yatima, faawa, na akakulea. Kila Muislamu ni imani yangu anajua na anaelewa kwamba mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alizaliwa ni yatima, yatimul ab. Mtume alizaliwa baba yake alishafishwa. Kisha baada ya kuzaliwa usimamizi wa kumlea ukawa chini ya babu yake Abdul Muttalib, ambaye hakuwa hata Muislamu. Akawa amemlinda mama yake na mtume. Baada ya kuwa mtume amezaliwa na mtume akawa amelelewa hivyo. Kisha miaka yake miwili ya mwanzo, kama ilivyokuwa desturi ya Waarabu zama zile, walikuwa wanachukua watoto wao wachanga, kwa sababu Maka ilikuwa inachukuliwa kama vile kama town. Kwa hiyo walikuwa wanawatuma vijijini, watoto wakingaliki wachanga sana, ili wakomae kutokana na hali ya hewa ya kule vijijini, na hata wakijaliwa kuinukia wajue lugha ya Kiarabu, kama vile vile unavyoona ndani ya nchi yetu. Waliozaliwa huku ambako tunaita ni mvile, bila shaka hawajui sana lugha ya taifa, sawa sawa na wale ambao tunaita walifanya nini, waliteremka, tusameheke kwa hiyo lugha. Kwa hiyo na zama za Waarabu zilikuwa ni hivyo. Kwa hiyo mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam na yeye katika utoto wake, kwa sababu ilikuwa mila ya Waarabu, akawa ameenda kulelewa huko katika ukoo wa Banu Saad, akisimamiwa na mama yetu Halima As-Saadia. Miaka miwili ya kulelewa ambayo ni ya kunyonyeshwa huko. Baada ya hapo, kwa sababu ule mama aliona nyingi miongoni mwa faida na baraka kutokana na kumlea mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akawa amerejea Makka. Alipofika Makka, malengo haikuwa kwenda kumpana kama ilivyokuwa mapatano, lakini anakuja kumuomba pia kwa wazazi wa mtume, ikiwemo mama yake na babu yake Abdul Muttalib, kwamba wamruhusu akamlee huyu mtoto muda mwingine hata wa miaka 3 au 5. Wakawa wamemridhia, akarudia naye pia kwenda kumlea. Lakini yaliyomtokea huko, kama kisa kinavyozungumza, yalimtia hofu pale ambapo mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam bado mdogo, anakuwa kuwa yuko anacheza na wenzake, likatokea tokeo kubwa sana la kupasuliwa kifua, kama muujiza aliofanya Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuwatuma malaika wakaja wakamchukua, yuko na wenzake wanacheza, wakamlaza chini, wakampasua kifua, wakatoa sehemu aliyoitoa ndani ya mwili wake. Wale watoto waliokuwa wanacheza naye wakaja uwani, wanamwambia yule ambaye anamlea Halima Saadia kwamba Muhammad anaonekana kwamba kafa. Wamekuja viumbe hawa wanaume wawili, wamemlaza chini, wamemfanyia hivi. Mama yule alipokuwa anatoka uwani ndio anakutana na mtume, naye anaingia akiwa kifua wazi. Lakini hali ikamtia hofu, akaona nisibaki na mtoto wa watu, ikaja kuwa labda baadaye matatizo. Akalazimika kumchukua akamrejesha pia Maka, ikimaanisha mjini kwenye familia yake. Mtume akawa amebakia pale akilelewa na mama yake na babu yake Abdul Muttalib. Alipofikisha miaka 5 anakwenda kwenye miaka 6, mama yake mzazi Akamchukua Mtume akafanya naye safari ya kwanza kwenda naye katika mji wa Yathrib ambayo kwa leo tunaita Madinatul Munawwara. Malengo ni kwenda kuonesha familia pia ambayo iko kule ya ujombani kwake. Walifika kule wakakaa muda na ujua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walipokuwa wanarejea Makkah al-Mukarrama, njiani wameshatembea masafa, kwa sababu zama zile safari zile zilikuwa ni ngumu. Watu walikuwa wanatembea siku 8, siku 9, wengine mpaka 11. Kwa hiyo walipofika sehemu inayoitwa Al-Abwa, ni sehemu mpaka leo ipo kati ya Makka na Madina. Allah Subhanahu wa Ta'ala anafanya yatakayo. Mtume yuko kwenye miaka 5 ya umri wake, anaenda kwenye 6. Mama yake mzazi akawa amefariki na yeye akawa amezikwa njiani. Baada ya kuzikwa njiani, aliyokuwa kama kijakazi ambaye alikuwa na mama yake akachukua majukumu ya kumchukua Mtume akamleta mpaka Maka kwa babu yake Abdul Muttalib. Babu yake akalazimika amlee mjukuu wake. Miaka 2 baadaye, kwa lugha nyingine, Mtume alipoeneza miaka 8 ya umri wake, na huyu mzee pia Abdul Muttalib babu yake mzaa baba, naye pia akawa amefishwa. Tizama hii mitihani, kazaliwa hana baba, bado yuko mdogo. Yule alikuwa anamlea kule kijijini hakuweza kumlea muda mrefu, kamrejesha kwa sababu ya muujiza uliotokea. Anahitaji awe karibu ya mama. Kwenye miaka 5 6 mama kafariki, analelewa na babu, anahitaji uangalizi wa zaidi. Miaka 8, yani miwili baadaye, na babu pia amefariki. Kisha baada ya hapo alipofariki, ndiyo mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akalelewa na ami yake, yani ndugu wa baba yake ambaye ni Abu Talib, baba yake na Ali ibn Abi Talib. Na huyu pia alimlea mtume muda mrefu sana, sio nafasi yake kwa leo. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala anamkumbusha mtume katika miongoni mwa neema, anamwambia alam yajidika yatiman faa. Je, mtume, unakumbuka ulikuwa yatima? Kwenye hizi marhala ambazo tumetaja, sulieshi kama yatima, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala alikulea. Na kweli Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimlea. Kwenye mlango wa tauhid wanazungumza, wanasema hikma ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kumtoa mzazi baada ya mzazi, yani mtume kuzaliwa yatima wa baba, kisha muda mfupi mama yake kafishwa, kisha muda mfupi kafishwa babu yake, na wote walikuwa wanampenda. Hikma ni kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala alipenda, alitaka mtume akuwe, ili hali neno lake kubwa atakapokuja kupata utume, kila akiguswa awe anamuita Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya Allah, ya Rabbi, ya Allah, ya Rabbi. Tofauti ya watoto wengi walivyokuwa, unaweza kuwa hata na mvi, lakini ukiguswa na ugonjwa au tatizo unaita nani? Sababu muda mrefu ndio ulikuwa naye karibu. Mungu hakutaka hayo yamtokee mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika maandalizi yaliyokuwa anamuandaa pia kiitikadi. Wanasema hivyo wanachuoni. Kwa hiyo Allah anamkumbusha neema ya kwanza, alam yajidika yatiman faawa, je, sikukukuta uko yatima nikakulea? Kisha akamkumbusha neema ya pili, wawajadaka dhalan fahada, na si nilikukuta Muhammad ukiwa miongoni mwa wale waliopotea, dhalan, waliopotea, fahada, nikakuongoza. Walipotea nini? Mtume wetu Muhammad sallam mpaka anakuwa katika mji wa Makka, Waarabu walikuwa katika ujinga mwingi sana, ujinga mwingi sana. Na ndiyo maana kama tunavyosema mara nyingi, kwenye miaka ile ilikuwa ni vigumu kwa wengi katika Waarabu kujua hata mwaka waliozaliwa. Wengi walikuwa wanachukulia miaka waliozaliwa kwa matokeo yaliyokuwa yanatokea. Na ndio maana kila Muislamu kwenye dunia leo ukamuuliza mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alizaliwa mwaka gani, majibu yako wazi, kila mtu anajibu alizaliwa mwaka wa tembo, kwa sababu kisa cha tembo kinajulikana. Lakini wewe makusudio ni mwaka, kwa sababu ilikuwa si desturi ya Waarabu kujua kwa ujinga waliokuwa nao. Walikuwa wanapigana mpaka vita za kijinga kati yao. Ilifikia walikuwa baadhi wakizaa watoto wa kike wanawazika wako hai.
Kwa maana ya kwamba mtoto mwanamke hata akikua atakuja kumsaidia nini baba yake? Na hasa pakiwa vita mwanamke hatopigana. Ilifikia walikuwa na ujinga kama huo. Ilifikia walikuwa na ujinga mpaka mwanamke wakati fulani akitaka kuolewa anatia alama fulani kama ya bendera kwamba mimi ninahitaji mume, alafu anatembelewa na wanamume tofauti kwa njia ya zina. Kila mwenye akija anatenda, kila mwenye akija anatenda, mpaka anabeba ujauzito. Akibeba ujauzito yeye ndo anaamua huyu ujauzito ni wa fulani, na akikuchagua wewe hauna hoja. Wazee wanasimama, wewe ndo unachukua mzigo. Walikuwa kwenye ujinga kama huo. Baki ujinga uliokithiri wa kuabudu masanamu na mengine machafu. Lakini mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah alimlinda kuanzia watoto wake, huyo ujinga hakuingia mpaka mtume amefikia kwenye miaka labda 39, anaelekea kwenye 40 ya umri wake. Akawa mara nyingi mtume anatoka Maka pale senta, anakwenda kidogo pembeni ya Maka kwenye mlima kule pangoni, anakaa masaa na masaa, wakati mwingine usiku namuingilia, yuko anatafakari kama binadamu, hawa watu wetu wa Maka kipi kitakachowaokoa? Mbona wako kwenye ujinga wa hali ya juu? Hii hali mtume ilimdiriki kwa muda mrefu, mpaka siku alipenda Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo akamtuma malaika Jibril kwa mara ya kwanza, anakuja na ujumbe kumchagua mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwa ni mtume. Kisa nadhani kinajulikana, na ndio hapa Mungu anamkumbusha akimwambia wawajadaka dhalan fahada, Mwenyezi Mungu alikukuta na wewe ni kama umepotea, lakini akakuongoza. Kisha akamkumbusha neema ya tatu ambayo ni neema kubwa. Allah subhanahu wa ta'ala akamkumbusha mtume akimwambia wawajadaka ailan faaghna. Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mola wako Allah subhanahu wa ta'ala si alikukuta uko maskini, uko fakiri, ailan, uko fakiri, faaghna, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akakutajirisha. Wallah, mtume hakusoma, kana nabii al-ummi, kila mtu anajua alikuwa ni nabii illettré, le messager illettré comme on dit en français. Hakuwa anajua kuandika wala kusoma, hakusoma kama watoto wengine. Mtume hakuwa anamiliki, bali kinyume chake mtume katika umri wake wa ujana alipokuwa alikuwa anachunga kondoo na mifugo ya watu wa Maka kwa kulipwa malipo madogo. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala akamtajirisha kama alivyomwambia. Alimtajirisha katika njia gani? Njia ya kwanza, alimjalia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama akapendwa na kumuoa mama ambaye ni tajiri katika matajiri wa Maka, mama yetu Khadija, ambaye baada ya kuolewa na huyu mama alikuwa na kingorongoro, kwa na mali, akamrizia mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kunako mali yake, mtume aitumie anavyotaka kama mumewe. Kwa hiyo maisha ya mtume yakawa mazuri kwenye zama zile kuna na Khadija. Na Allah subhanahu wa ta'ala anapompenda mja wake ana njia nyingi za kuweza kumtajirisha, li'annahu yarzuku man yasha bighairi hisab, Mwenyezi Mungu anamruzuku amtakaye bila hisab. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kumkumbusha neema hizi tatu, tazama maneno ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala yalivyojawa ndani yake na hikma na busara. Neema ya kwanza, Allah subhanahu wa ta'ala, kama tumefata vizuri, alimkumbusha mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama kwamba alimkuta ni yatima, akafanya nini? Akamlea. Alam yajidika yatiman faawa. Baada ya kuwa hiyo ndio ya kwanza, Allah subhanahu wa ta'ala huku pia kwenye aya ya 9 Mwenyezi Mungu anamwambia sasa, fa amma liyatima fala taqhar, kama gisi nilikuneemesha nilipokukuta yatima nikakulea, basi na wewe kuwa makini kwenye uhai wako. Utakapomuona yatima usimkeri, usimfokei, usimuadhibu, usimkemei.
Bali kwenye hadithi zingine mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, ana wa kafilil yatim kahataini fil janna. Mtume anasema mimi na yeyote atakayemlea yatima, atakayempa furaha yatima, mtume alionyesha akasema tutakuwa hivi sambamba peponi, mimi na huyo atakayemlea yatima akampa furaha tutakuwa hivi. Na nyote mnajua mtume wetu Muhammad sallam atakuwa katika pepo gani? Firdaus. Kwa hiyo ukimlea yatima kwa kumpa haki zake na kulinda haki zake bila kumuibia haki zake, Allah subhanahu wa ta'ala kwa kupitia mtume wake Muhammad sallam anakuahidi utakuwa na mtume siku ya mwisho katika pepo ya Firdaus. Na ni imani yangu ya kwamba hakuna nyumba inakosa yatima, hakuna nyumba inakosa yatima, au hakuna familia inakosa yatima. Kwa hiyo tunaposema yatima sio lazima mpaka alelewe kwenye vituo vya mayatima, hapana. Hata ukamchukua ukamlea kwako, una watoto watatu wawili, lakini ukakumbuka kuna mtoto wa marehemu mdogo wako ni yatima. Na yatima ni nani? Aliyatimu huwa alladhi man mata abuhu kabla an yablugh. Yatima ni kila mtoto wa kike au wa kiume ambaye baba yake mzazi alifishwa kabla yeye huyo hajabaligh. Maana kuna wengine wao wanaingia hapo nalikuta lizee zima miaka 20 30 nakuja shekhe, na mimi ni yatima. Yatima ni yule ambaye mzazi wake wa kiume alikufa kabla hujafanya nini? Haujabaligh. Ukishabaligh tu wewe sio yatima. Wewe utakuwa mubanaoni kora nkuko bavuga mu Kirundi. Yaani kwa watu ambao wenye shida za maisha wasaidiwe, lakini sio yatima. Yatima ni vile vitoto vidogo. Kwa hiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah Subhanahu wa Ta'ala anamuamrisha pia, anambia kama nilivyokuta yatima nikakulea, fa amma liyatim fala taqhar, basi na wewe ukiona yatima, ukimwona yatima pia usimfokei, usimkeri yatima. Kisha vile vile kama alivyomkumbusha kwenye neema kule ya pili alipomwambia wajadaka dhalan fahada, si nilikukuta ulikuwa umepotea nikakuongoza wewe na watu wako wa Maka. Ndio vile vile Mungu anamwambia pia wa amma saila fala tanhar. Na kwenye hii aya akaja Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma, turjumani al-umma, akaja akasema walmuradu bisail fi al-aya as-sailu sailan, sailu ani at-tariq was-sailu anil ilmi. Allah subhanahu wa ta'ala kwenye aya anasema wa amma saila fala tanhar. Tafsiri yake, mtu mwenye kuuliza, atakayeuliza usimfokei, usimkebei, usimdharau. Na huyu aliyokusudiwa hapa sahaba wa Mtume, mfasiri wa Qur'ani Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma, akasema huyu aliyokusudiwa ni mmoja kati ya watu wangapi? Wawili. Akasema wa kwanza asailu ani tariq, mtu akija kukuulizeni kuhusu njia. Inawezekana mmekaa kwenye magenge kama mnavyokaga kwenye magenge, mnakunywa kahawa na teve. Katika kukaa labda akapita mtu pengine mgeni, anakuja nia yake na madhumuni, anamuhitaji mmoja miongoni mwa watu wake ambao ni wa barabara hii. Sasa amefika, maskini ya Mungu, mgeni hajui, akaona pale kuna watu pale, acha nikawaulize. Akaja moja kwa moja mpaka mlipokuwa, akajikuta ameghafilika au pengine hajafunzwa, akashindwa kuwasalimia kwanza. Yeye akafika tu anauliza, wazee, na vile kwa mzee fulani ni wapi? Nadhani tunajuana tulivyokuwa. Kuna wengine huwa wanamjibia vibaya, jamaa wewe vipi? Unakuja kuuliza uliza watu bila kusalimia. Na kuna wengine tofauti kabisa. Kwa mzee fulani ngoja nikuoneshe. Na pengine kwa mzee fulani ni barabara 24. Anambia ngoja nikuoneshe. Anamchukua anampeleka barabara 25, anamwambia kule unaona ile nyumba ya kwanza kule. Wako vijana ambao kuna hizo tabia. Yaani anampoteza zaidi. Kwa hiyo sheria inakukataza, wa amma saila fala tanhar. Lakini busara ni nini? Kwanza mjibie kwenye hilo ombi lake. Kwa mzee fulani ni wapi? Muelekeze kwa mzee fulani ni pale. Alafu baada ya kumjibia ndio sasa mkosoe, ndugu yangu, lakini siku nyingine kabla ya kuuliza wasalimie watu. Sawa jamani? Ndio Uislamu umetufunza hivyo, sio kumfokea kabla, sio sipajui. Subhanallah. Tujitahidi tuweze kubadilika, tufate tabia za mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ama sail ya pili kwenye aya, maana tumesema ni moja kati ya pili, Asailu anil ilmi ni yule ambaye atakayekuja kukuuliza swali lolote linalohusu nini? Elimu, na ukawa wewe umeshapokea, unajua hapo inabidi uyajibu, hapo inabidi uyajibu. Wako watu wamejaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala mpaka wakati mwingine wanafanya maajabu. Tulikuwa na mwalimu wetu zama zile tuko shuleni na bado yuko hai, Sheikh Muhammad Mukhtar Shanqiti, ni maarufu sana, faqih. Alikuwa akija kwenye qa'atul ikhtibarat wakati tuko katika mitihani, akiingia au amepangwa yeye na mwenzake ndio watachunga darasa fulani. Mkiwa mko tu kwenye mtihani mkamwona na yeye shekhe ameingia, kila mtu anasema alhamdulillah, mtihani wa leo kushindwa itakuwa ni uzembe wa mtu. Kwa nini? Wanafunzi walikuwa wameshamjua tawadhu alivyokuwa shekhe anajishusha. Basi walikuwa na kusudi, utamsikia tu mmoja anainua kidole, shekhe, indi suali, mko iktibar, na yeye ameletwa na mwenzake kuja kuwachunga ili msifanye ghish, msitrishe, yani kwa lugha nyingine. Anainua tu mmoja anamuuliza shekhe, indi suali, anaambia isal. Alafu yule mwenye kuuliza anauliza swali lolote katika yale yale yako kwenye ikhtibari. Wallahi anauliza lile lile, akiuliza shekhe anaanza kujibu. Wakati mwingine mwenzake anaambia ya shekhe, ittaqillah, hadhi asilatu ikhtibarat, haya ni maswali ya ikhtibari. Anaambia sasa nikae kimya wakati Mungu amesema wa amma saila, kesho mbele ya Mungu nitajibu nini? Akishajibu wenye wako shapu wamesikia, wana ni sekunde dakika zikipita, wengine ya shekhe, hili suali anauliza nini? Mnajikutana ikhtibari na maswali labda 10 au 7, pengine 4, mmepata bahati ya kujibu. Mpaka wanakuja ule anaita wenzake, ya njoni mumtoe shekhe. Wanakuja wanamtoa, analetwa wengine, anabadilishwa, lakini tayari mlishapata ya kwenu. Hawa ni watu walikuwa na ucha Mungu. Anaona mpaka kwenye ikhtibari hawezi kuwaficha wanafunzi. Ama waleo walimu zetu wa leo nadhani mnawajua. Wakati mwingine wanauliza kwambia wewe unahitaji sherehe kwenye ikhtibari. Utaelewa baada ya ikhtibari. Naam. Kwa hiyo asailu anil ilmi, mwenye kuuliza kunako elimu lazima umjibie. Sawa jamani. Kisha neema ya tatu ambayo Mwenyezi Mungu alimkumbusha mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni ile alimwambia wajadaka ailan fa aghna, si nilikukuta uko fakiri nikafanya nini? Nikakutajirisha ukawa tajiri, basi na wewe wa amma bi ni'mati rabbika fahadith, basi na wewe ukipata neema yoyote kutoka kwa Mola wako kwa vizuri ya hadithi. Na ndio maana mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenye hadithi akasema inna Allaha yuhibbu an yura athara ni'matahu ala abdihi idha an'amahu, Mwenyezi Mungu anapenda na anafurahi pindi anapomneemesha mja wake, athari ya ile neema wengine waione. Pale ambapo hata mtu akwambia kaka, naona mambo mazuri, naona akili ni mazuri, sema alhamdulillah, namshukuru Mola wangu. Usifasiri vingi, lakini usiwe miongoni mwa wale wa kulialia, maana kuna wengine hali ni nzuri na mwenzake anamwambia kaka, mambo mazuri, acha we, nyumba usioishiemo. Hapana jamani, wa amma bi ni'mati rabbika fahadith. Mungu akikuneemesha mshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Wanachangisha mchango hapa, tunahitaji 100,000, neema unayo, unakuja tu unamwambia shekhe, karibu hilo tangazo utaniona baadaye, kimya kimya tu basi. Tayari shekhe mwenyewe anasema mambo mazuri, ana kazi zake kimya. Kesho akichangisha milioni 3 unapata ujumbe tayari, unamtumia ujumbe, shekhe, milioni ngapi hizo? 3 hizo utaniona baadaye. Yeye mwenyewe kule nyumbani atasema alhamdulillah, huyu kijana Mungu amefanya nini? Amemneemesha. Ndio ile kuhadithia neema yako. Kinyume cha gisi wengi wanahadisia neema zake Allah subhanahu wa ta'ala. Maana wengi wanachukua aya hii wanajua kuhadisia neema ni kuweka pamba, kuvaa sana, ubadhirifu mwingi, kibri, ujuaji, nyumba 3 4, wake 4, alafu wakati mwingine unataliki huyu unarudisha tena huyu. Sio hayo aliyokusudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kadiri Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuneemesha na unailinda neema yake na unaitumia katika njia inayomridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, inapelekea neema ile kudumu na inapelekea neema ile kuzidi. Amesema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa bishukri tadumu ni'am, kadiri mnamshukuru Allah ndiyo neema zinafanya nini? Zinadumu.
Na kama tulivyosema mara nyingi, njia za kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kubwa kubwa ni njia tatu. Ya kwanza ni ashukru billisan, kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutumia nini? Ulimi. Unapokuwa unaipata neema unasema alhamdulillah, na kushukuru Mola wangu. Na njia ya pili ashukru bilqalbi, kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutumia nini? Nafsi. Nafsi yako ikiri kwamba neema uliyoipata sio ujanja wako, lakini ni utashi wake nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amekuchagua katika wengi akakupa wewe, ukaamini kwamba hii sio nguvu yangu, lakini amependa Allah Subhanahu wa Ta'ala kunipa. Kisha na njia ya tatu ashukru bil jawarih, kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutumia neema hiyo na kiwiliwili chako kunako njia zinazomridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Miongoni mwa neema kubwa ambayo kiwiliwili kinatakiwa kumshukuru Mwenyezi Mungu ni neema ya afya. Neema ya afya ni neema kubwa sana ambayo light kama Mwenyezi Mungu angekuwa anatulipisha hakuna ambaye angeweza. Kwa hiyo afya inapokuwa sawa, itumie kunako yale yanamridhisha nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hapo ndio unakwenda sambamba na alivyoahidi Mwenyezi Mungu, la in shakartum la azidannakum, mkinishukuru nitafanya nini? Nitazidisha. Tujifunze sana kumshukuru Mwenyezi Mungu kunako neema zake, na tuepuke sana kumkufuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kunako neema zake. Tuzitumie katika njia ambayo inamridhisha yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa kutaraji malipo duniani ya neema kuzidi na neema kudumu, na kutaraji malipo ya siku ya kesho kuipata pepo yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atuzidishie imani na atunufaishe mengi ndani ya dini yake, na atupandishe daraja sawa na yale atakayokuwa ametuelimisha insha Allah. Kwa hiyo ni wakati wenu wa maswali,